Okay. Habari za muda huu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuingia mwezi mpya wa sita. Hakika Mwenyezi Mungu ametutendea makuu, na ni wakati mzuri kwetu sisi kufanya tathmini, kwa maana sasa mwaka tumeugawanya kati. Unaweza ukajiuliza tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hii mwezi wa sita umefanya kitu gani? Ni kitu gani cha maana ambacho umekipata? Umebarikiwa katika lipi? Malengo yako uliyoyapanga tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa sita yamepiga hatua kiasi gani, au upo katika utekelezaji wa asilimia ngapi? Ni madhaifu gani ambayo umeanza nayo mwaka mpaka sasa bado upo nayo? Ni baraka gani ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia kwa kipindi hiki cha miezi sita? Je, umehamia kwako? Umebarikiwa kupata mtoto? Umebarikiwa kufaulu katika masomo? Umebarikiwa kupata kazi? Umebarikiwa kupanda cheo? Umefanikiwa kununua kiwanja? Umefanikiwa kujenga? Umefanikiwa hapa na pale. Hayo yote ni mambo ya kumshukuru Mungu, kwa maana hayo yamefanyika si kwa ujanja wako, bali ni kwa baraka za Mungu. Hewani kipindi ni mahusiano. Leo bwana, katika kipindi cha mahusiano nataka tujadili sifa za mwanaume mwenye hekima. Vipindi vilivyotangulia, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kuna vipindi ambavyo vimetangulia tulikuwa tukijadili na kuwachambua kiundani kabisa wakina mama. Tukamwona mwanamke mwenye hekima na mwanamke asokuwa na hekima. Wengi wangeweza kujiuliza kwa nini nimeanza na kina mama, nina ugomvi nao au labda umefanya kosa gani? Hapana, ni katika kuelimishana na kufundishana, kama unavyojua kwamba elimu haina mwisho. Sasa leo tunageuka upande wa pili wa shilingi. Leo tunawazungumza wakina baba, na kwa namna pekee tunaanza kumwangalia mwanaume mwenye hekima. Mwanaume mwenye hekima. Sifa ya kwanza ya mwanaume mwenye hekima ni mcha Mungu. Unaposema mcha Mungu ni yule mtu ambaye ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu, anamwamini Mungu, anakwenda kanisani kama ni Mkristo, anakwenda msikitini kama ni Muislamu, anashiriki katika mambo yote yanayohusu imani yake, kutoa sadaka, kutoa zaka, kufanya yale mambo yote ya msingi yanayohusiana na imani yake, ikiwemo kushika amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na huyu mwanaume ambaye ni mcha Mungu anajua kabisa kwamba chanzo cha hekima ni kumcha Mungu, na anajua Mungu ndio kila kitu katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na hofu, hata namna utendaji wake anamtanguliza Mungu. Katika familia yake anamuomba Mungu amsaidie ili familia yake iweze kuwa bora, hata anapofanya kazi na hata anapokuwa mbali kabisa na familia yake bado anabaki mwaminifu kabisa katika maagano na ndoa yake. Ukisoma katika Zaburi ya 139 kwetu sisi Wakristo, ile Zaburi inaonyesha uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yupo mahali popote pale. Ukienda baharini yupo, ukisema giza likufunike, kwa Mungu giza sio kitu, maana giza na mwanga vyote kwake ni sawa. Mungu yupo kila mahali na wakati wote. Kwa hiyo mwanaume mcha Mungu daima atafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua asili na chanzo cha nguvu zake zipo katika Mungu. Na historia imetuonesha wale wote ambao walimtumaini Mungu, wanaume wote walimtumaini Mungu walifanikiwa. Mwangalie Yoshua ambaye aliwaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi mmekengeuka, hamtaki kuifuata njia ya Mungu, lakini pamoja na hayo yote mimi na nyumba yangu tutamsifu Mungu. Yeye na nyumba yake watamsifu Mungu. Kwa hiyo mwanaume mwenye hekima ni mcha Mungu, anasali na familia yake, na yeye mwenyewe anasali sala zake binafsi, anaiombea familia yake, anamwombea mke wake, anawaombea watoto wake, anajiombea na yeye mwenyewe ili awe imara na thabiti katika maisha. Namba mbili, mwanaume mcha Mungu ana mtazamo chanya. Ni mwanaume ambaye anaona maisha katika uhalisia.
Ni yule ambaye anajua maisha ni matamu lakini ni mafupi. Ni yule ambaye anafahamu kwamba maisha yana changamoto nyingi, kuna magumu mbalimbali tunakutana nayo, kuna magonjwa, kuna kupata, kuna kuanguka, kama walivyoimba wazee wetu wale wa zamani kwamba wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Kwa hiyo mwanaume huyu mwenye mtazamo chanya hata mara moja hawezi kukurupuka kusema jambo ambalo siokuwa ambalo hana uhakika nalo. Namna anavyochukulia maisha, anavyoyaona, anayaona katika uhalisia na anafanya maamuzi kulingana na kile ambacho anakiona, kile ambacho anakisikia katika ukweli na katika usahihi. Tatu, mwanaume mwenye hekima anatumia akili kuliko hisia. Unajua sisi kama wanadamu tumeumbwa kwamba tuna akili, tuna utashi, tuna hisia, lakini mwanaume anatumia akili. Unajua akili ni mali, eh? Unasema bora ukose mali upate akili. Kwa hiyo mwanaume ambaye ana hekima anatumia akili namna jinsi ya kuishi na watu. Unajua hata Biblia, neno la Mungu inatuelekeza kwamba enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili, ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo mnapolea watoto wenu, mnapowaongoza watoto wenu, mnapoishi na hao wake zenu, lazima mtumie akili. Tumia akili hata katika mapato yako unayoyapata, lazima upange, uwekeze, usomeshe watoto wako, mwenyewe ujitunze afya yako. Tumia akili kuliko hisia, kuishi katika kuzania, kuhisi tu kwamba unaweza kutajirika tu hata kwa kufanya betting au kwenda kwa mganga au kujitoa Freemason. Hapana, tumia akili. Mwanaume unatakiwa utumie akili. Hii dunia ni ya watu wenye akili. Hii ni dunia ya watu wenye akili. Wewe ukilala ukijifanya mzembe, mjinga, watoto wadogo watakuja, watakupita, watakuacha na ushamba wako na ujinga wako. Nne, mwanaume mwenye hekima anakimbizana na ndoto zake. Yaani mwanaume mwenye hekima anajua analopaswa kulifanya na analifanya kwa usahihi. Unajua tulipokuwa watoto, wazazi wetu wanatuuliza, wewe utapokuwa mkubwa unapenda kuwa nani? Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, siku moja nipo kwenye daladala na mama yangu, mama akaniuliza, wewe mwanangu unapenda kuwa nani? Mimi nikasema, oh, mimi nikiwa mkubwa nitakuwa dereva, kwa sababu nilimuona dereva yule. Lakini sasa nimeshakuwa mkubwa, nimekuwa padri. Oh, nashangaa, lakini ni padri na ni dereva pia, kwa sababu najiendesha mwenyewe napotoka kwenda kwenye utume na kadhalika. Kwa hiyo mwanaume mwenye hekima anakimbizana na ndoto zake, ndoto na malengo yake, maono, vision yake, kwamba anataka kuwa nani, anataka je kufanya kazi gani. Akimbizani na vitu vya kijinga, apotezi muda sio kumfuata mwanamke, kubembeleza, mapenzi sio nakupenda. Ana muda huo, ana muda huo kupoteza. Daima anapambania ndoto zake, malengo yake na vision yake, ili basi aweze kupata kile ambacho anatamani, kile ambacho anataka, ambaye anajua kitamtoa katika maisha. Tano, mwanaume mwenye hekima anajiamini. Umeelewa? Yaani mwanaume ambaye mwenye hekima anajiamini, jasiri kama simba, sio muoga, sio muoga kujaribu, sio muoga kupambana katika kutafuta maisha, na sio yule mtu ambaye anategemea mtu mwingine, yani tegemezi kama wanavyoita siku hizi vijana siku hizi chawa, yani mpaka msifie sifie mtu ndipo apate anachokihitaji. Hapana, mwanaume mwenye hekima ni jasiri, anapambana, anajituma. Mwangalie simba msituni anapoamka, anajua ni jukumu langu kujitafutia chakula, kujilisha. Nisipokula, nisipohangaika, nisipopambana kuwinda, nitakufa na njaa. Ndivyo ilivyo, mwanaume anapaswa kuwa hivyo. Sita, mwanaume mwenye hekima anawajibika ipasavyo. Umeona, mwanaume ambaye ana hekima anawajibika kwa familia yake, kumtunza mkewe, kuwatunza watoto. Sio kwamba ni labda anafanya ukarimu au labda, hapana, ni wajibu wako mwanaume kuwajibika, kwenda kufanya kazi. Kama wanavyosema siku hizi, kazi kambi popote. Zalisha talanta yako. Ndio unakuwa na talanta. Wanaume sisi tuna talanta mbalimbali. Sasa hatupaswi kuifukia talanta. Kumbukeni ule mfano Bwana Yesu, yule mtu ambaye aliwaita wafanyakazi na kuwapa talanta. Mmoja kampa talanta 5, mwingine kampa talanta 2 na mmoja kampa Talanta moja na moja, kila alipewa kwa kadiri ya nini? Ya uwezo wake. Yule wa tano kaleta tano faida, na yule wa mbili kaleta mbili faida, lakini yule mmoja akaifukia talanta yake. Sasa usifukie talanta yako we baba, uwajibika, fanya kazi, nenda kwa kwenye magereji, mechanics, jenga, fanya biashara, uwajibika kama mwalimu, mwanasiasa, fanya kazi. Ukimwona mwanaume wa namna hiyo na uwajibika ipasavyo, huyu ni mwanaume mwenye hekima. Saba na mwisho, mwanaume mwenye hekima anajiheshimu, ana nidhamu binafsi. Unajua kipaji ama talanta daima kinatafuta nafasi, lakini ili kubaki katika nafasi ile au cheo kile au kiti kile au hadhi ile au maarufu huo ulionao, inahitaji uwe na nidhamu binafsi. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni kama ulinzi ambao unakukinga dhidi ya maporomoko. Sasa tunaona vijana wengi au hata watu wazima wamepata kazi nzuri, wamepata vyeo, lakini mwishoni wengi wameishia kuanguka, wameishia kuporomoka, wamefilisika, wanaishi maisha ya chini kabisa na ya aibu. Lakini ukiambiwa zamani walikuwa matajiri, walikuwa na uwezo, unaambia nini kimewakumba? Ni kwa sababu ya kukosa nidhamu. Walipopata pesa wakashindwa kuwekeza, wakashindwa kujua kwamba kuna nyakati ngumu zitajitokeza katika maisha yao, wakatapanya pesa. Ndio vile kama unavyosema ponda mali kifo chaja. Sasa maisha yamebadilika, nyakati zimebadilika, hawana umaarufu ule waliokuwa nao zamani, hawana heshima waliokuwa nayo zamani, na hawana chochote, wanabaki naombaomba, na wengine unakuta wanaishia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo maisha ni fainali, maisha ni mzunguko, fainali ni uzeeni. Kesho yako inajengwa na leo yako. Kwa hiyo jiheshimu, ukipata nafasi wajibika, iwajibikie nafasi, wekeza kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mwanaume ambaye mwenye hekima ana nidhamu, anajitunza. Hata kama pale anapofurahi, anafurahi kwa nidhamu. Anapotumia kile anachokipata anakitumia kwa nidhamu kubwa. Anapokuwa katika makundi ya watu, marafiki, anajua namna jinsi ya kuweza kujitawala ili asije akaharibikiwa. Hayo yanatosha kwa leo. Sasa wewe mwanaume, katika sifa hizi saba, wewe unazo ngapi? Ni vyema ukashare na mimi, andika chochote hapo, uliza chochote, nitakujibu.